Wageni na twawapendeni ninyi nyote, muwe sehemu yetu.
Be part of us. I want us to share the scripture from the book of Titus chapter 2.
Nataka kushiriki andiko kwenye kitabu cha Tito mlango wa 2.
But before we read that scripture,
Lakini kabla tujasoma hilo andiko,
let me give the introduction of it as Paul speaks out.
wacha nipeane utambulizi wake jinsi ambavyo Paulo anavyoongea.
Titus chapter 1 from verse 1.
Tito mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Because he was writing to Titus
Kwa sababu alikuwa akimwandikia Tito
and giving instructions to the church
na akimpa maelekezo ama maagizo kwa ajili ya kanisa, na pia akizungumza na kusanyiko.
and also speaking to the congregation. From verse 1, the Bible says,
Kuanzia mstari wa kwanza Biblia inasema,
Paul, a servant of God and an apostle of Jesus Christ, to further the faith of God's elect and their knowledge of the truth that leads to godliness.
Paulo mtumishi wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na kuijua kweli iletayo utauwa.
Paul introduces himself
Paulo anajitambulisha
as a person that has been raised or called by God himself.
kama mtu ambaye ameinuliwa na mtu ambaye ameitwa na Mungu mwenyewe.
So he's a servant of God,
Kwa hivyo yeye ni mtumishi wa Mungu
an apostle of Jesus Christ.
na mtume wa Yesu Kristo.
His work is to further the faith
Kazi yake ni kuiendeleza imani ya wateule wa Mungu,
of God's elect. And the God's elect are you and me.
na ni wewe na mimi.
And that faith leads to godliness.
Na hiyo imani inaelekeza katika utauwa.
He is saying here that when you have faith in Christ,
Anasema mahali hapa ya kwamba unapokuwa na imani katika Kristo
it has to help you to be a godly person. Shape you up. Godly person should lead you again.
kuwa kwa kwamba uwe mtu ambaye na wakati umeokoka,
And then now you start the walk with the Lord Jesus Christ
basi sasa unaanza mtembeo na Yesu Kristo kuelekea katika utauwa, katika utakatifu na katika uhaki, kwa sababu bila ya utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu.
into godliness, into holiness, and to righteousness. For without holiness, no one will see the Lord. Paul went around furthering that very faith
Kwa hivyo Paulo alizunguka akiendeleza hiyo imani
that built somebody into godliness
katika utauwa,
in the hope of eternal life.
katika tumaini la uzima wa milele.
That is verse 2 now. Hope of eternal life.
Anasema imani ama tumaini la uzima wa milele, ya kwamba sisi sote, uwe mchungaji ama la, tunakuja kanisani ili
That all of us, whether pastor or not, we come to church that one time we may enter into the kingdom.
ufalme wa Mungu.
We don't come to church as a club.
Hatuji kanisani kama club.
We don't come to church to meet friends.
Hatuji kanisani ili tufanye marafiki, lakini tunakuja kanisani
We come to church that one day we may enter the kingdom of God.
ili ya kwamba tukaingia katika ufalme wa Mungu.
That is why it is saying here,
Na ndipo
eternal life,
katika tumaini la uzima wa milele
which God lie
ambaye hasemi uongo,
before the beginning of time,
aliahidi kabla ya kuweka misingi ama kabla ya kuahidi kupitia kwa neno
that God promised through his word life of John chapter 3 says,
na kitabu,
God so loved the world that begotten Son
kwa maana jinsi hii Mungu kwamba
in him
ili ya kwamba yeyote amwaminie awe.
will have eternal life. For the eternal life,
Kwa hivyo
God promised before the beginning of time,
ambaye na Mungu uliahidiwa kabla ya wakati,
and which now at his appointed season
ya kwamba ambao sasa kwa wakati wake majira ambayo yameteuliwa
he has brought to light through the preaching entrusted to me by the command of God and our Savior.
amedhihirisha neno lake kwa njia ya mahubiri ambayo mimi nimewekewa amana kwa amri ya Mungu Mwokozi.
So Paul
Kwa hivyo
commissioned to bring this, to preach this eternal life.
Uzima wa milele, ahadi ya Mungu,
The promise of God, to build the church into godliness,
na kulijenga kanisa kuelekea
right walking with the Lord.
na katika mtembeo sawa na Mungu.
Precious people.
Watu wa dhamana.
And so he goes on to say,
Na kwa hivyo anaendelea kusema
like he wrote in the book of Ephesians,
kama vile alivyoandika katika kitabu cha Waefeso
that it is by grace that we are saved,
ya kwamba ni kwa neema ndio,
not by works,
wala sio
should boast.
ili mtu yeyote asije akajivuna.
That is Ephesians chapter 2, verse 8 and 9.
Hiyo ni kitabu cha Waefeso 8 na 9.
And so that grace, he comes again to speak here,
Na kwa hivyo hiyo neema, anakuja mara tena kunena hapa
that we are living in the days of grace.
ya kwamba tunaishi nyakati za neema.
And verse 11 says,
Na mstari wa 11 inasema,
for the grace of God has appeared
kwa maana neema ya Mungu imedhihirishwa,
that offers salvation to all people. The grace of God says the grace has appeared,
Neema imefunuliwa,
and that grace offers salvation to all people.
na hiyo neema inapeana wokovu kwa kila mtu.
Then we can look at what is grace.
Na basi tunaweza angalia, je, neema ni nini?
The grace, before we say the grace of God, when you look at the definition of the word grace,
Kabla hatujasema neema ya Mungu, tunapo neno neema
it is talking about,
inanena kuhusu
usually as it is defined, undeserved favor.
kibali tusicho.
So grace cannot be earned.
Kwa hivyo haiwezi kupatikana,
It is something that is given freely.
ni kitu ambacho kinapeanwa bure.
We count on God's grace
Tunaihesabu neema ya Mungu
that we may be rebuilt or be made holy with the Lord.
ili tukaweza kujengwa tena na kufanywa watakatifu pamoja na Mungu.
Grace is the unmerited favor.
Neema ni kibali kistahili,
The favor that you are given by God,
kibali ambacho unapewa na Mungu, lakini haukustahili,
but you did not deserve it. You did not deserve to be a child of God.
haukustahili kuwa mwana wa
You have to be in the family of God. But by grace, you have been invited into the kingdom of God.
Mungu, lakini kwa neema umealikwa katika ufalme wa Mungu.
Grace is unmerited favor
Na kwa hivyo neema ni kibali tusichokistahili, kibali ambacho hatujakifanyia kazi, ni kibali ambacho sikistahili, ni kibali hili inapeanwa tu kwako.
and unworked for favor. It's a favor that I don't deserve. It's a favor that you don't deserve. It is just given unto you. It can be a surprising favor
Kinaweza kuwa kibali ambacho ni cha kushangaza, kushtua tu, ambapo Mungu anakupa kibali
that God gives you favor, and you know that your judgment was hell.
na unajua kwamba hukumu yako ilikuwa jehanamu, kwa sababu Biblia inasema wakati
Because the Bible says, when Adam and Eve sinned in the garden of Eden, then they were chased away.
ya Edeni basi
The tree of life, a sword was put there, not allow them to go to it. And the Bible says in the book of Isaiah
na Biblia inasema katika kitabu cha Isaia
that your sins have separated you from God.
ya kwamba dhambi zako zimekutenganisha na Mungu.
When man fell,
Wakati mwanadamu
separated from God,
alitenganishwa na Mungu,
you and me, we could not reach God.
hatungemfikia Mungu,
God so loved the world,
lakini
Son,
ya kwamba akamtoa
that man may have an opportunity to repent
ili ya kwamba mwanadamu
to the Lord.
na kumrudia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And so you heard yesterday the two of the Lord say,
Na kwa manabii
unfortunate
ya
to have a church love repentance.
sana
Because Jesus brought repentance.
kwa sababu Yesu alileta
Remember when we were talking about Christmas? Jesus was born.
kuhusiana na Krismasi. Kwa nini Yesu alizaliwa?
He was born to bring repentance.
Alizaliwa akalete
That he may bring repentance to human being.
Yesu ya
God reconciled.
na Mungu wakapate
Shedding of the blood,
Ya kwamba kupitia kwa kumwagika kwa damu basi upatanisho ukaweza kuja.
then the reconciliation may come. Repentance. So for God so loved the world,
Kwa hivyo kwa maana jinsi hii Mungu
Christ
akamtuma
free.
na akamtoa
He could not pay the penalty for sin.
kwa sababu
Penalty for sin cannot be counted with silver and gold.
ile
Bought by anything.
haiwezi kununuliwa kwa kitu chochote, lakini kwa damu ya Yesu pekee.
But all the blood of Jesus. Jesus came,
Na ndipo
brought to God.
ili ya kwamba tukaletwe kwa Mungu.
He says, grace has appeared.
Na kwa hivyo anasema
Hallelujah.
Haleluya.
Neema imefunuliwa.
Neema imefunuliwa.
Kuna wakati tulikuwa tukiimba neema imefunuliwa.
Kuna wakati tulikuwa tunaimba neema imefunuliwa.
Nani waliwahi kuimbako hiyo wimbo? Ilikuwa inaendaga aje?
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Endelea.
Neema, neema imefunuliwa. Neema ya wokovu, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema ya ushindi, neema imefunuliwa.
Hakuna hewa hapa ndani? Neema imefunuliwa. Hebu imba neema imefunuliwa.
Neema imefunuliwa. Tuimbe
Singing. We are reading the scripture.
na
Neema
Neema imefunuliwa.
neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema ya wokovu, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema
Neema imefunuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Neema imefunuliwa.
Neema imefunuliwa.
Then Paul tells the church here, for the grace of God has appeared,
Basi ambia kanisa hapa, kwa maana neema ya Mungu imefunuliwa, na hiyo neema
and that grace offers salvation to all.
inatoa
The grace for you to be alive.
neema kwa
You are alive because of grace.
sababu ya neema.
Just the love of God. In the mortuaries, you are alive because of the grace of God.
Wengi wako kwenye lakini wewe ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
And so let us appreciate the grace.
Na kwa hivyo neema, wacha tumshukuru Yesu kwa sababu ya neema ambayo
Let us appreciate Jesus because of the grace that has been given to us. Ya wokovu imefunuliwa.
neema ya wokovu imefunuliwa.
Hallelujah. And so he says, the grace has appeared
Haleluya. Na kwa hivyo anasema neema imefunuliwa
that will bring salvation.
ambayo.
What about today?
Je, na kuhusiana na leo,
Have people seen?
je, watu wametenda, watu wameona?
Wameona, people seen that God by grace, he has sent Jesus Christ?
Je, watu wanaona ya kwamba Mungu kwa neema amemtuma Yesu Kristo?
Have you seen
Je,
that God by his love and grace
ya kwamba Mungu kupitia kwa upendo na neema
has sent Jesus Christ to bring love and salvation to you?
amemtuma mwanae Yesu Kristo aje alete neema na wokovu kwenu ninyi
People are in the church, but you can discover that they are not even born again.
kanisani? Lakini unaweza kugundua ya kwamba hata waja,
They don't understand the grace.
na kwa hivyo neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Some people are saying, oh, you have talked about the rapture.
Watu wengine wanasema mnazungumzia kuhusiana na unyakuzi, na je itakuja lini?
Yeah, when will it come? We have waited Jesus to come
Tumemgoja Yesu aje kwa miaka mingi sana,
for many, many years. And they have forgotten that God is giving that door for you to repent
lakini wamesahau mlango huo ili wapate kutubu na kugeuka kutoka kwa uovu na mpate kuwa,
and turn away from evil and you be born again. And because of the delay,
na kwa sababu
died without salvation.
No, they did not count it worthy. God has given us grace. Hallelujah.
Hallelujah.
When the two mega prophets of the Lord were saying
Wakati manabii wawili wa kuzana wa Bwana walipokuwa wanasema wakati Januari,
in January, that was, I think it was 6th January,
ilikuwa ya Januari,
when we were having the pastors' meeting after the Menengai 6 meeting,
tulipokuwa na mkutano wa Menengai ya 6 kabla ya kisha akasema nimeona
before the international visitors went back, I have seen floods coming, all earth, floods, floods, not be spared. They said Kenya will not be spared. We took that prophecy,
tuliuchukua
put it on the web,
tuka mtandao kwenye YouTube, imekaa mahali pale.
in the YouTube, stayed there. Kenya, after being mentioned by name,
Kenya baada ya kutajwa kwa jina haiku
did not repent. The leaders of Kenya
hata
called the mighty prophet of God. Said something.
waseme ya kwamba umesema kitu, umesema kitu, kwa sababu kwa wakati huu
You have said something. Because by this time, the leadership of Kenya, you'll have learned.
lazima ungekuwa umejifundisha.
When the mega prophets of the Lord came,
Kwa manabii wa
2005,
katika 5
they went to Kenya Broadcasting House,
wakaenda katika runinga ya KBC, wakaenda kwa KBC, na akasema Kenya na
KBC, on the television, and they said, Kenya, I can see blood coming to flow.
damu inakuja kumwagika
They went in a crusade in Gusii, in Kisii Stadium.
kule Kisii, katika kwenye, wakasema Kenya damu inakuja
Blood is coming to flow. You are going to kill each other.
mnaenda kuona moja kwa mwingine.
I can see people running with the parts of body.
Ninaona watu wakikimbia wakibeba sehemu za mwili.
The pastors and so-called prophets came up and said, no,
Maana
nation, it cannot happen.
wakasema Kenya ni taifa la amani, haiwezi
Not know who's going to do it. Imagine. It's God. He spoke and spoke. I remember one bishop here when we were at Msokoto Benga in a funeral.
nakumbuka
A person here, a prophet, has said, Kenya, we are going to see blood.
amesema Kenya tunaenda,
He said, as the leadership, as the church, we have met with President Kibaki.
na akasema
Put measures, blood is not going to flow. I stood up immediately and told him, listen, the prophet has said,
nikasimama moja kwa moja na nikamwambia sikiza, nabii amesema.
I know when the prophet speaks.
Najua wakati nabii anapoongea, na nilifanya mafumo, nilifanya na nikamwambia
I did a study on that. And I know who are the true prophets. The blood will flow.
damu itamwagika, na wakati damu inamwagika nataka nikutane na wewe.
And when the blood flows, I want to meet with you. Then I sat down.
Kisha nikaketi.
When 2007 came,
Wakati
the blood flowed.
damu ikamwagika, nikakumbuka kuna wakati
I remembered there was a time when the Lord God said,
Mungu aliposema
I'll put evil spirit
nitaweka roho
in those prophets, they will prophesy lies.
ndani ya hao manabii, watatabiri uongo.
And then the true prophet of God
Na kisha nabii wa kweli wa Bwana
came and said, you people are going to exile.
akaja na kusema, enyi watu mnaenda matekani.
And one of them slapped this prophet.
Na huyu nabii
Said, you have said you saw the evil spirit coming. Where did it come from?
When they went to exile,
Na kisha ni wakati, na kwa hivyo
spoken judgment
wakati
and ended people, killing our neighbor.
na kuona tu,
You can imagine what happened.
unaweza fikiria kile kilichotendeka.
The judgment of God.
Hukumu ya Mungu, hukumu ya Mungu.
Judgment of God. So this time,
Na kwa hivyo
talk about floods.
wakati Mungu alizungumza kuhusiana na mafuriko,
Not
Kenya
with the leadership did not come up to say,
pamoja na viongozi wote kujitokeza kusema,
we saw it. We have been following Haiti,
na tumekuwa tukifuatilia Haiti, Nepal, Mexico.
Nepal, Mexico. This is true.
Hii huenda ni kweli.
Let us go to him.
Waende.
Instead, wanaleta Benny Hinn hapa kufanya fanya visanga.
Badala yake wakamleta Benny Hinn hapa kufanya.
Instead, they are meeting sijui breakfast ya pastors
Badala yake wanakutana katika mkutano wa kiamsha kinywa cha wachungaji hadi wakati mafuriko
until the floods have come. They have swept and the floods have killed people.
na imefagia
Up to now,
na hata sasa hivi
Kenya is still pretending as if they have not seen and as if they have not heard.
Kenya bado inajifanya kana kwamba hawajaona na kana kwamba hawajasikia.
By the mightiest, mightiest prophets is in the land.
Lakini manabii wakuu wakuu sana wako katika nchi.
I tell you, Kenya,
Na
Kenya, with this big revival,
Kenya pamoja
is high.
yenu ni kubwa.
If you have not opened your eyes
Ikiwa
and say, we want to hear what the Lord says.
na kusema
Is it because of your tribalism
je, wenu
who prophesying it?
Je,
Kenya, I know you are very tribalistic.
Kenya najua ni wakawa sana.
For the grace of God has appeared that offers salvation to all people.
Kwa neema ya Mungu imefunuliwa ambayo inaleta wokovu wote.
The grace of God should give you salvation.
Neema ya Mungu kukupa
Walk in salvation.
na
Says, it teaches us to say no to ungodliness
na mstari wa 12 inasema, nayo inatufundisha kusema la kwa kila nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote,
and worldly passions.
na tamaa zote za kidunia,
That the grace of God,
ya kwamba
yet the grace of God,
ikiwa tutaishukuru kuikubali neema ya Mungu,
merited favor,
kila
the favor that we don't deserve, favor for you to be alive,
kibali chako,
the favor for you to walk and eat, should be consumed.
kwa sababu unapotezwa.
But God has given you another time to repent.
Lakini Bwana amekupa muda mwingine utubu.
And so that favor
Na kwa hivyo hicho
has brought salvation
ambacho kimeleta
you to say no to sin.
kina
Teach you to say no to sin.
dhambi,
That you should say no to immorality.
ya kusema la kwa uasherati, kusema la, la kwa,
Should say no. No to corruption. Fighting.
na la kwa, la kwa,
Three. Four.
la kwa,
Passions of the world.
na katika tamaa za dunia.
Not to be born again.
Najua kuwa
To be born again. In sin.
na lakini unatembea katika dhambi.
That grace of salvation.
Hiyo neema ya
You to say no.
ina
Sin.
la kwa,
Away from evil.
na sio
Prepare
una
coming of the Messiah.
kwa ajili ya kurudi
Says that grace
ina
teach you
lazima
self-controlled life.
kuishi
Grace teach you self-control.
hiyo ina
Yourself, the words you speak,
Lazima uweze kuwa na kiasi. Maneno ambayo
your friends,
mara
you have. No.
lazima uwe na kiasi.
To what extent should I go?
Kuelekea
To what extent should I go?
kwa
That grace should teach you and me
hiyo neema inapaswa kukufundisha wewe na mimi
to be upright, be in the right standing with God.
na Bwana.
That grace that has been opened should teach us
Hiyo neema hiyo neema inapaswa kukufundisha
godly lives in this present world,
maisha ya utauwa ulimwengu wa sasa, katika nyakati za sasa.
in this present age. That grace should teach us to
Hiyo neema ina maisha ya utauwa.
Verse 13 says, while we wait for the blessed hope,
Mstari wa 13 inasema, tunapo lililobarikiwa
the appearing of the glory of our great God, Savior, Jesus Christ,
na Mwokozi wetu Yesu Kristo,
gave himself for us to redeem us from all wickedness
ambaye alijitoa katika uovu wote
and to purify for himself a people
na pia watu
that are his very own,
ambao yake mwenyewe,
eager to do what is good.
wakiwa na ari ya kufanya kilicho chema.
Praise the Lord. Just to keep this verse there. Hallelujah.
Hallelujah.
And so the Bible says
Kwa hivyo nasema ya kwamba hiyo neema kwanza pili, ya kwamba neema inafundisha
that that grace from verse 12, the grace should teach us. From verse 12, where is verse 12 here? Hey, hallelujah. From verse 12 says,
kuanzia mstari inasema
teaches us to say no
inatufundisha
godliness.
kwa
It is not godly in my life or in your life.
haki yangu na yako, kwa maana neema tuliyo nayo, kibali tulicho nacho,
For the grace that we have, the favor that we have, the unmerited favor that we have, say no to ungodliness,
inasema la kwa na tamaa za kidunia, na tamaa za kidunia.
passions and worldly passions. What are the worldly passions?
Je,
And define that.
unahitajika kuchukua wakati na kuelezea kuhusiana na hiyo mambo ambayo yanafanyika katika dunia hii, ule ulevi hapa
The things done in the world here, the alcoholism here, that is outside here,
ambao hauko hapa nje, mambo
the things of the world. To live self-controlled life.
kuishi maisha ya kuwa na kiasi.
Those are things I want you to sit down in your house today.
Ndio mambo ambayo
Checklist.
na guza na ujiangalie ni nini ambacho nimeweza.
Self. What have I achieved? To teach us to be upright.
Kwa hivyo tufundisha kuwa wanyofu
To have the right standing with the Lord.
na kuwa na msimamo mwema na Mungu.
That we be the upright people.
Tuwe watu wanyofu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. The grace will teach us to live godly lives
Neema inapaswa kutufundisha kuishi maisha ya utauwa katika nyakati za sasa.
in this present age. He's talking about godly life in this present age.
Inazungumzia kuhusiana na maisha ya utauwa katika nyakati za sasa.
Mwingine akasema, sisi kanisa yetu tuliambiwa, you cannot be saved when you are still on the earth here.
Mwingine akasema, sisi kanisa yetu tuliambiwa hauwezi kuokoka duniani.
Ukikufa ndio utaokoka. Yesterday I was looking at the 6 types of people that cannot be saved.
Jana nilikuwa natazama wa aina 6 ya watu ambao hawawezi kuokoka.
I'll be talking about that next time.
Nitakuzungumzia hayo wakati ujao.
But in this present age, we need godly lives.
Lakini katika nyakati sasa tuna maisha ya utauwa.
Now, now, now.
Sasa, sasa, sasa.
That we should live godly lives now.
Kwamba sio kesho.
The Catholics say,
Wakati hawezi okoka mpaka
mpaka ukishakufa. No.
hapa.
The Bible is saying, live godly life now.
Biblia inasema ishi maisha ya
Has been offered now. Don't cheat yourself. Cheated by your bishops and
wala
the priests and fathers there.
na makuhani
That be born again.
yako.
Say, neema imefunuliwa.
Neema
Acha kuokoka
ya ili uache
cha utakatifu sasa.
na uishi maisha matakatifu sasa.
Hallelujah. It is now.
Haleluya! Ni sasa tuna
We need to live that life. Now. In the present age, not tomorrow.
sasa hivi katika nyakati za sasa, wala sio
We await blessed hope.
lile lililobarikiwa,
The blessed hope is the rapture of the church.
lililobarikiwa ni wa kanisa,
We are hoping for the rapture of the church.
nyakuzi wa kanisa, na tumaini
That is the blessed hope that we have. Hey,
ya kwamba siku tutaweza kuchukuliwa mwili wa asili, tutanyaku wale
taken away. The physical me shall be taken away. Dead in Christ, raptured, receive new bodies, glorified bodies to be for the blessed hope.
watanyaku na tuta mili na
Yes, appearing. Great God. That is why
ndio
the mission of the mightiest, mightiest prophets of the Lord
tume za manabii wa Bwana
is to prepare holy, righteous, upright, and glorious church
ni kanisa takatifu la lilo
for the glorious coming of the Messiah.
ya Yesu Kristo.
That day, thing will be glorious.
Hiyo kila kitu
Glorious. Glorious. Covered by the glory. Hallelujah. He says, himself for us, redeem us. Wickedness.
kwa hivyo
Been redeemed from all the wickedness on this earth.
je,
Still wickedness.
ama bado ngali katika
Jesus came. Blood. Redeem us from all wickedness. Purify us.
na kututakasa sisi.
The grace should redeem you.
Neema lazima ikukomboe na neema lazima ikutakase ili
The grace should purify you. That you be pure and to be pure people
na tuwe
for the Lord Jesus Christ.
kwa Yesu mwenyewe,
We are his own.
kwa sababu sisi ni wake mwenyewe.
He bought us. And then that grace take you and me.
Ila
That is good. Grace to help us
hiyo ina
purify ourselves,
kuweza kujitakasa
walk in righteousness, to be eager to do good.
na
That grace.
hiyo neema,
That grace.
hiyo neema,
That is a list.
hiyo ni orodha ya kuchunguza.
Checklist. Checklist
Hiyo ni orodha ya kuchunguza kwa ajili yako, wako wewe na mimi.
for you and me. Ask your neighbor, do you remember the checklist now?
Uliza jirani yako, je, unakumbuka hiyo orodha ya kuchunguza sasa, ya kwamba lazima tuchunguze?
That we have to check. Are we walking right with the Lord?
Je, tunatembea kwa uhaki na Bwana?
Has that grace, unfavored grace,
Je, hiyo neema, kibali tusichokistahili,
helped us
je, kimetusaidia sisi kumwelewa Mungu na kutembea na Mungu?
to understand God and to walk with God? The grace of the Lord.
Neema ya Bwana.
How have you taken the grace?
Je, umeichukulia namna gani hiyo neema?
How have you appreciated the grace?
Je, umeishukuru namna gani hiyo neema?
How have you loved the time of the grace?
Je, umependa namna gani huo wakati wa neema?
That we may walk in the grace of the Lord
Ya kwamba tunapaswa kutembea katika neema ya Mungu na kuingia katika ufalme wa Mungu.
and enter into the kingdom of God. The grace has been unveiled to us.
Neema imefunuliwa kwetu na neema imekuja.
The grace has come. The time of the grace.
Wakati wa neema, wakati wa wokovu.
The time of salvation. The day of salvation is now.
Siku ya wokovu ni sasa, sio kesho.
Not tomorrow. Present age.
Wakati wa sasa.
Today.
Leo uokoke na utembee kwa utakatifu.
Be born again and walk holy. Beloved people, I want us to pray in the mighty name of Jesus.
Watu wapendwa, nataka tuombe katika jina kuu la Yesu.
How have you appreciated the grace of God?
Je, umeishukuru namna gani neema ya Mungu?
How have you appreciated God?
Umeishukuru namna gani?
And told him, God,
Je, umemshukuru namna gani Mungu na kumwambia Mungu, ninashukuru neema yako.
I appreciate your grace. I want to walk in your grace.
Nataka kutembea katika neema yako.
I want to love your grace.
Nataka kuipenda neema yako.
And I want to be open that I be helped,
Nataka kuwa wawazi ili nikaweza kusaidika,
that I may enter the kingdom of God.
ili niweze kuingia katika ufalme wa Mungu.
Can it be your prayer
Je, laweza kuwa ndilo ombi lako
that you may tell God,
ya kwamba unaweza kumwambia Mungu, Baba,
Father, today I have understood
leo nimeelewa
I did not deserve to be saved from hell.
sikustahili kuokolewa kutoka jehanamu, lakini kwa neema
But by grace, salvation has come.
wokovu umekuja.
Now help me
Sasa nisaidie kutembea kwa uhaki na katika utakatifu.
to walk right and in holiness. I want to pray with you.
Nataka niombe na wewe.
Don't want you to come forward here because of space.
Sitaki uje hapa mbele kwa sababu ya nafasi,
I want you just to bow down wherever you are.
lakini nataka uinamishe kichwa chako mahali popote ulipo, ama waweza kusimama mahali popote ulipo tunapoomba.
Or you can stand where you are as we pray. Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
you are the Lord God Almighty.
wewe ndiye Bwana Mungu mkuu mwenyezi.
You've loved us and opened to us the door of grace.
Umetupenda na kutufungulia mlango wa neema.
Many times we have misinterpreted,
Wakati mwingi tumeweza kuelewa vibaya.
and even people have counted it as grace promoting sin.
Na wakati mwingi watu wamehesabu kuwa neema ambayo inainua dhambi ama inakweza dhambi.
And people have walked in sin and saying it's time of grace, not judgment.
Na watu wametembea katika dhambi huku wakisema wakati ni kwamba ni wakati wa neema na wala si wakati wa hukumu.
But today we come to you, Lord,
Lakini leo twaja kwako Mungu katika toba na kukuuliza utusamehe.
in repentance and ask you to forgive us. Say this prayer with me. Mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
today
leo
I accept
ninakubali
the gift of grace,
zawadi ya neema,
the unmerited favor,
kibali nisichokistahili,
the undeserved favor
kibali nisichostahili
to be a child of God.
kuwa mtoto wa Mungu.
I repent all my sins
Ninatubu zangu zote
and receive the gift of grace,
na kupokea zawadi ya neema,
the gift of salvation,
zawadi ya wokovu,
the gift of Jesus Christ
zawadi ya Yesu Kristo
from God. I accept salvation
Ninakubali wokovu
and to walk in salvation
na kutembea
until I enter the kingdom of God.
hadi niingie ufalme wa Mungu.
Please, Lord Jesus,
Tafadhali Bwana Yesu,
write my name
andika jina langu
in the book of life in heaven.
katika kitabu cha uzima mbinguni.
Make me a member of the family of God.
Nifanye mshirika wa familia ya Mungu
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Today I'm born again.
Leo nime
Amen.
Amen.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu, tusaidie kwa neema kutembea kwa uhaki, unyoofu, kuwa na kiasi, tukifanya mema hadi tutakapoingia katika ufalme wa Mungu.
help us by grace to walk right, in uprightness, self-control, doing good until we enter into the kingdom of God. In the mighty name of Jesus Christ, I pray.
Katika jina kuu la Yesu Kristo ninaomba.
Amen.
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 Can you be singing that song? Neema imefunuliwa. As we look at Neema
Tunapoitazama neema na tutoe zaka zetu na fungu la kumi katika jina kuu la Yesu.
and give our tithes and offerings in the mighty name of Jesus. Oh, mitambo ilisahau.
Neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema kwa wamama, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema. Neema afya njema imefunuliwa, ambao sauti watu wanafaa watoe tu.
Neema,